Wadudu na wadudu bwana wamekuja siku ya leo kuja kwenye zoezi la uchangishaji wa damu kwenye wiki ya Simba kwa hapa mkoani Arusha, lakini pia nipo na afisa mhamasishaji wa Simba Week na wadudu hapo bwana wameshaini bwana. Wadudu mambo vipi bwana?
Fulu mjomba wangu kinyama ni gani ndo?
Bwana ni Ojilo.
Sasa mori leo nyo babli nyo yenyenyo.
Ni Ojilo.
Iko wazi kama mbuzi yenye mjomba wangu.
Bwana umekuja leo kwenye kuchangia damu. Umekuja kwenye kuchangia damu leo. Hebu tuambie.
Sio kama nimekuja tu, nimeshachangia wewe mwenyewe si umeona. Yani kama mimi kama mdudu. Kutokana Simba yenyewe naikubali kinyama. Alafu Simba kama Simba. Hawana mbili kwenye moja kwa sababu gani? Simba yani sio kwamba tu ni mpira tu. Mpaka kwenye damu wenyewe anachangia. Achana tu na damu. Mambo ya Simba ni shendele eti mjomba wangu.
Mambo ya Simba ni shendele.
Ni shendele yani ni ngani ni kwamba ni gani? Yani kwenye yani ukijikua ukijidogonya ukadumbukia huko Simba. Mbona unaweza ukajikuta wenyewe kwamba wenyewe katika moja na mbili. Mwana mambo ni shaze kinyama ni letu ni gani yenyewe? Kama cheki mimi yenyewe mbio mbio nimetoka hapo ghetto. Nishachangia damu hapa hivi. Na uhakika yenyewe machali zangu wenyewe warara hapo ni gani? Mambo ni shendele mjomba wangu, watu wanapata maajali manini. Kwa mashi yenyewe Simba amefanya jambo la mbolea kinyama. Alafu kutokana na mimi nimechangia yenyewe kwa sababu gani unajua? Kwa sababu naikubali tu Simba. Ingekuwa sio Simba, mimi singetoa damu.
Wewe shabiki wa Simba damu damu.
Ndio maana nimetoa nyekundu ili watu waelewe kwamba Simba ni kwamba ni rangi nyekundu alafu ndo damu nyekundu yenyewe.
Naona mabendera, ulinzi wa kutosha nini?
Iko wazi, yani mjomba wangu hapo mambo na security si ni gani yenyewe? Dadi, hebu muulize dadi hapo akuelekeze kwamba ni gani.
Kwa dadi bwana, dadi mtu akizingua hapa anazinguliwa.
Ni afaza ya dingili hapa ni babako. Yaani ni kwamba tuna mbili. Hapa chugani yani sisi tumeamua kujiseti ni fulu kujipaki. Sasa tushawataki arifu. Ni mbadex jomba, yani Simba mna kuremba.
Kwa hiyo mtu akizingua anazinguliwa.
Oya ni ubaya ubwela, ni mbaya mbaya ni mbaya, ndo maana ubaya ubwela, yani mbaya ni mbaya.
Naona chuma hiki, chuma chenyewe hiki.
Sasa mbaya tena. Alafu ukiwadekerea namna yao masnenganga. Yeah? Ni hawa hapa tu ni banga banga banga, hamna mbili.
Hamna mbili.
Hamna mbili, ni moko tu mzee. Ni kwamba tumeamua wadudu kama wadudu. Nini? Mawaza zetu wenyewe wanakujaga huku fasi ya dwas wa mama nini, wanakuja namna gani, si unajua sometime upare dange nini. Anakuwa damu ni kwamba imefifia nini gani. Lakini wadudu tumeamua nini, acha tu tujitolee. Tumeamua kujitolea nini ni mablade, lakini sio kwamba ni aje. Yani ni kwamba ukiwa Simba unaikubali Simba. Simba sasa fire west kitu kinyusti. Alafu si blood. Lazima utoe hata blood.
Bwana naona Jomba katulia hapa. Jomba umetulia na Jomba mwingine hapo. Naona Jomba fulani hivi. Wanamuita Jomba. Huyu anaitwa nani huyu?
Huyu anaitwa Lukunya au Mudu.
Lukunya au Mudu.
Mtoto ndo anaitwa hapo kama unavyomuona hivyo. Huyo ndo kidi wangu wenyewe.
Mbona buti kubwa sana hii mwanangu?
Buti yenyewe si balasa yenyewe hapo anayonengela anataka hata alambe makunguru. Yo supu ya makunguru.
Kwa hiyo hapa ana nengi hapo.
Anayonengela ana.
Anakulaga nini huyu hapa?
Hapa hivi sana kule makunguru jumba na magoboro.
Anakula na magoboro.
Baba.
Da, noma sana bwana. Kwa hiyo Simba ndio umechangia damu leo.
Baba leo yenyewe nimechangia Simba kwa sababu naikubali kinyama. Mwana ikubali yenyewe nimesikia tu kwamba ni vipi. Sasa mbio mbio mwendo angiri mkiaje yenyewe nikampisha ushalio ma. Hiyo maelekezo hapo chini jumba. Sema tu acha nikatoe ma blood kwa sababu yenyewe naikubali Simba laana.
Unaipenda.
Mfano yenyewe kama vipi yenyewe sasa hivi nikaambiwa hata nitoe mguu mmoja kwa sababu ya Simba. Sasa mbio mbio mjomba.
Na hii vipi?
Hii hapa hivi. Sasa hii ndio chugaga yenyewe tukiingia hapo Dar es Salaam. Sasa Simba tu yenyewe.
Kwa hiyo ukiambiwa utoe mguu mmoja unatoka ajili ya
Mbio mbio hata sasa hivi jomba kwa sababu ya hiyo Simba tunaikubali kinyama ni alafu sasa Simba simeshapitaga yenyewe msimu. Wewe uko wapi usikimbilie Simba?
Na mbona huyu kakanyagiwa huyu tena huyu tena?
Ndo hao hapo sasa.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa mwenyekiti wa Simba Sports Club ndani ya mkoa wa Arusha na katibu wetu wa Simba Sports Club ndani ya mkoa wa Arusha. Hivi ndo ukubwa wa Simba Sports Club. Simba
Nguvu moja.
Ubaya Ubaya Maana ya ubaya ubwela ndo tunaanza hapa sasa.
Ubwela. Ubwela.
Hawa ni wadudu, hawa ni wadudu wamekuja katika hospitali ya Kaloleni na waonyeshea kabisa, wote unawaona hawa wamechangia damu. Sasa wewe mwana Simba Sports Club, mpenda football, unakuwaje nje ya hospitali ya Kaloleni? Muda huu wana Simba wote matawi yote tumekusanyika sehemu hii kuchangia damu katika hospitali ya Kaloleni. Sisi ndo waasisi, sisi ndo wakali wa ya mambo, na tamasha letu la Simba Day ndio tamasha ambalo linafuatiliwa zaidi na lina wapenzi zaidi, na ndio maana ukizungumzia wakubwa wa Arusha, wadudu huwezi ukawakosa. Na wadudu hawaendagi sehemu ambayo haieleweki, sehemu ambayo haina utaratibu mzuri, sehemu ambayo hamna mwenendo mzuri. Hata siku moja mdudu wa Chuga humkuti sehemu hiyo. Lakini kwa ukubwa wa Simba, kwa faida ya Simba, leo unawaona wadudu wamekuja hospitali ya Kaloleni, na sio kuja tu, pia wamekuja kuchangia damu. Hivyo basi, wewe mwana Simba, tupo hapa tunachangia damu, na baada ya hapa tukio linalokuja ni kuungana kwa pamoja kwenda Simba Day Benjamin Mkapa.
Ni wazi, ni wazi.
Ni wazi hiyo. Kwa hiyo wadudu nao watakuwepo kwenye hiyo Simba Day hiyo.
Kama tukio kubwa la kuchangia damu wamekuja ndani ya hospitali ya Kaloleni, kwa nini wasiende Dar es Salaam kuangalia Simba yao? Hivyo basi na tunawaahidi wadudu wote kwa ujumla wachuga, tutaungana nao kwenda Benjamin Mkapa wakaiangalie Simba yao.
Bwana mmetisha sana bwana.
Asante sana. Nguvu moja.